Mtoto wangu anaitwa Musyoka. Musyoka ni baba ya Kalonzo Musyoka.
Okay.
Unaelewa sasa?
Ehe.
Sasa hivyo ndo iko.
Kwa hivyo babake
Nakwambia babake ni ndugu Ya mheshimiwa.
ni ndugu ya mheshimiwa.
Mwenye
Well, ladies and gentlemen, sijui kama mmeona video ya Justina Syokau akiattack brother ya Stephen Kalonzo Musyoka. Well, so mimi maoni ile kitu yenye naweza ambia Syokau without sugarcoating, kama anajua alikosana na brother ya Kalonzo Musyoka, aache kwenda akiharibia Kalonzo Musyoka jina. Adeal na brother personally.
Mtoto wangu anaitwa Musyoka.
Kwa hivyo babake
Nakwambia babake ni ndugu Ya mheshimiwa mwenye anataka kiti ya rais.
ni ndugu ya mheshimiwa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wa Mwingi.
Yes. Yes, wa Tseikuru. Nilikuwa nimeolewa huko kwao Tseikuru.
Kutoka lini alianza kufanyishwa hizo mainterview kila saa ni Stephen Kalonzo Musyoka, sijui huyu mwenye anaomba sijui kiti ya urais Kenya. Mpaka nikashtuka nikauliza, kwani unajua saa zingine kuna vile unaweza anika mambo yako kwa mitandao, hata mtu akiwa na roho ya kukusaidia aache kukusaidia. Mpaka anasema ati alipigiwa simu na Kalonzo Musyoka akaambiwa sijui nataka kuona mtoto. Alipoenda kunini kuonyeshana mtoto, sijui Stephen Kalonzo Musyoka akatoa sijui briefcase ilikuwa imejaa mapesa akapewa 2,000. Aish. Mpaka najiuliza, Justina Syokau ako na kichwa mzuri ama ni ku clout chase?
Nilikuwa nimeolewa huko kwao Tseikuru. Sahii ndugu yake hata sahii ukimwambia uniform ya mtoto hataki kutoa.
How am I going to post this show now?
Hata ukimwambia vitabu za mtoto analalamika vitabu. Hata vitabu zikuwe hata 8000, hata hawezi.
Hiyo familia ina hela.
Hata Kalonzo alimit mtoto wangu akampea 2000.
Hiyo familia ina hela.
At least mtoto wangu mtoto wangu ameshaiona Kalonzo Musyoka.
Ever, ever. What do you mean by never?
Angoli yake ambao ni sasa ni nephew, mtoto ni nephew. Ni ukweli? Kalonzo alinipigia simu akaniambia kuja Karen. Nikampelekea mtoto. Juu aliniambia come na mtoto nimuone. Akaniambia you have a very nice kid.
What do you mean uncle yake?
Angoli yake ameshamuona mtoto.
What do you mean Kalonzo Musyoka mjombake jamani? Usiniweke katika mashaka na kesi zingine jamani. Justina Syokau, nimekuwa na kesi AMTV nimechoka bwana.
Hii ni familia moja. Nasema hivi.
Mimi simuogopi, lakini namwambia stay away from this family. Is this the right time to come? Na alishaongea, alishafanyishwa interview. Ni nini anashinda akikuja kurepeat hapa? Kichwa yake imeguruka. Kwani ni yeye wa kwanza ameachwa Kenya? Ni yeye wa kwanza kuachwa? Tena kuna ile we want to hear the both side of the stories. Anakuja kuaibisha mwingine kwa nini? Saa yenye anajua tu Stephen Kalonzo, this is the high time anapaswa kuwa a good role model. Yeye Justina Syokau kazi yake ni kuruka from one interview to another, akiharibia hiyo familia majina. Why? Najua nimeshangaa sana. Ama anataka kwanza afunzwe adabu, ama anaonanga hizo mainterview zenye anafanyanga watu wanafurahianga hizo mainterview, ama anafurahi ni nini haswa? Kwani akili yake haifanyi ama ni nini? Hizo interview zimetosha bana. Anashindanga kila saa, anashindianga hivyo, imagine. Tumekaa kidogo ndio huyo ameruka from one radio to another. Like seriously, anaharibia Stephen Kalonzo Musyoka jina at the wrong time. Yeye mwenyewe hataki kuingia kwa mali watu wengine waliingia watafute pesa, anashindia kusema oh, family brother ya Stephen Kalonzo Musyoka. Kwani huyo brother ana jina? Lazima aingize Stephen Kalonzo Musyoka ndani. Lazima amuingize ndani. Ati ni kila saa oh, sijui nini. Mimi nimekasirika sana na hiyo interview. Ilikuwa juzi. Ilikuwa juzi hiyo interview, imagine.
Hivyo na sijui ni nani anamuadvise afanye hivyo. Who is advising her to do all this shit? Ni kama yeye, ni kama wanawake wengine hawaachangwi. Eh? Kuna wanawake wengine hata wanafurahia kuachwa. Wacha wewe uliachwa na ai, mpaka anasema oh, mimi ni mtoto yatima, sijui brother ya Stephen Kalonzo aliniacha, sijui akaniachia shida. Ukiachwa si unaenda unatafuta job. Nachukua watoto wako. Hata yeye ako na bahati mzuri, aliachwa na mtoto mmoja. Wengine hata si wanaachangwa na watoto watatu. Eh? Mtu anaachwa na watoto watatu, my friend. Unaachwa saa hizo hata huna job, hauna nini, you start from the scratch. Maybe hata hey, hata kushinda ukiambia mtoto hizo vitu hata hazisaidii. Sasa ni za nini? Unaendelea na kupea mtoto matrauma, unaendelea na kumpea. Si kama mliachwa muachike na mumove on. Ni nini sasa yeye atakangi kumove on? Hebu niambieni kwa nini Syokau hatakangi kumove on na itikie yes. Huyo jamaa hata alishaoa, sahii ako na familia. Huyo jamaa sahii akiamua kumwekelea nini kesi ya defamation, ni nani ataenda kumtoa jela na hana pesa? Ni nini anashindia akipayuka payuka huku? Si aendelee na gospel zake. Kazi yake ni kuweka matako za magunia huku, matako na akijaribu anaweka matakataka huko kwa nyuma, alafu anasema ni matako ya 3 million na ni uongo. Mara anaenda ananunua gari, sijui anasema ni ya 3 million na ni uongo, hata hana kadudu. Kila saa mtu ana clout chase, ana clout chase. Saa hii mtu kama huyo ameenda akaimbia nani Ruto ati two term, Ruto two term, two term. Mtu mwenye hata hana akili. Wewe uliona wapi mtu ameimbia Ruto ati two term? Kichwa ya huyu dem, kichwa ya huyu mama sijui imeenda break ama sijui imeenda wapi. Sijui ni nani ako karibu aambie Syokau wachane na wana. She's not the first one kuachwa na mtoto. Na atoke kwa hiyo familia ya Stephen Kalonzo Musyoka kabisa. Hata kama ako na right, must she bring all these shenanigans kwa social media? Akuje anike kila kitu kwa social media, ndio nini ifanyike? Ndio aharibie Stephen Kalonzo Musyoka jina ama ni nini? Kwani mimba aliyekwa mimba na Stephen Kalonzo Musyoka ama ni brother yake? Basi kama ni unajua Stephen Kalonzo Musyoka ako na familia yako, ako na bibi na ako na watoto. The same brother ako na bibi na ako na watoto na yeye alisha move on. Na there is no way mutamwambia aowe bibi wa pili Syokau kama hataki. Na mjui kwa nini walikosana. Sisi kama Wakamba Syokau wanatukosea sana wakati ambao anaenda anakuja kwa media akiruka from TV47 to Radio Jambo to radio whatever. Those people, they are in fact using her. Those people, those radios wanamtumia kugain followers, kugain mapesa, yeye akienda broke, akienda kujiaibisha. Akishikishwa aekwe ndani, mtaambia nini watu? Unataka kuniambia brother ya Stephen Kalonzo hana pesa yenye anaweza shikisha Syokau apate adabu pia yeye amkome? Unataka kuniambia brother ya Stephen Kalonzo Musyoka hana mdomo yenye anaweza kuja kwa media kujielezea? Saa zingine silence is the best weapon. Ni juzi tu alikuwa anajifanya eti ako na bipolar, ako na depression juu aliachwa na mtoto sijui asaidiwi. Si muende msolve hizo vitu off camera. Kwa nini unazileta kwa mitandao? Mkioana tulikuwa kwa mitandao, mkitiana mimba tulikuwa kwa mitandao. Ukidivorciwa mulileta kwa mitandao. Basi sisi mudeal na hizi vitu privately. Why bring them to social media platform? Anyway guys, acheni tumalizie hapo. Maoni yenu ni gani?